BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametoa wito mzito wa jumuiya ya kimataifa kutambua mauaji yaliyofanyika nchini mwake dhidi ya raia wa Kongo kama mauaji ya kimbari. Wazalendo wakamata wanachama wa M23 wakijijisha kama walimu wakuu. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametumia jukwaa la mkutano maalum wa kimataifa uliofanyika mjini Geneva kutoa wito wa kihistoria kwa jumuiya ya kimataifa kutambua rasmi na kwa uwazi kuwa mauaji ya halaiki yaliyofanyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kipindi cha zaidi ya miaka 30 iliyopita ni mauaji ya kimbari au kwa kimombo. Katika hotuba yake ya kina aliyotoa kwa njia ya video mbele ya wajumbe kutoka mataifa mbalimbali, mashirika ya haki za binadamu na taasisi za kimataifa, Rais Tshisekedi aliweka bayana kuwa taifa lake limebeba maumivu makubwa ya kihistoria, maumivu yanayotokana na miongo mitatu ya ukatili wa kupindukia, ukandamizaji, mateso, utekaji, ubakaji na mauaji dhidi ya raia wasio na hatia. Ni muda wa dunia kutambua ukweli huu wa kihistoria. Mauaji haya hayawezi kufutwa kimya kimya. Tunataka haki kwa watu wetu, tunataka ukweli, tunataka dunia isimame nasi, alisema Rais Tshisekedi kwa msisitizo mkubwa. Kwa mujibu wa rais huyo, mikoa ya mashariki mwa DRC imekuwa uwanja wa vita vya mara kwa mara, ambapo vikundi vya waasi hasa kama kundi la M23 vimekuwa vikifanya uhalifu mkubwa wa kibinadamu. Vurugu hizi zimehusishwa uporaji mkubwa, uporomokaji wa miundombinu, kuharibiwa kwa maisha ya familia na ghasia za kingono kwa maelfu ya wanawake na watoto. Aidha, Rais Tshisekedi ameibua shutuma kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa uingiliaji wa moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja kutoka mataifa jirani, akieleza kuwa baadhi ya vikundi vya waasi vinaungwa mkono kifedha na kijeshi kutoka nje ya mipaka ya DRC. Katika kipindi cha miaka 30 iliyopita, zaidi ya watu milioni 5 yamepoteza maisha kutokana na migogoro ya kivita na mauaji ya halaiki. Mamia ya maelfu ya wanawake wametekwa na kubakwa, huku watoto wakilazimishwa kuwa wapiganaji au kuachwa mayatima. Rais Tshisekedi atoa wito katika juhudi zake za kutafuta haki za ukweli wa kihistoria. Rais Tshisekedi ameomba msaada rasmi kutoka kwa taasisi zifuatazo: Umoja wa Mataifa kutambua rasmi mauaji hayo kama ya kimbari na kuanzisha uchunguzi wa kina. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kuwajibisha wale wote waliopanga kufadhili au kutekeleza uhalifu huo dhidi ya ubinadamu. Mashirika ya haki za binadamu kutoka msaada wa kiuchunguzi, ushahidi na kuhamasisha jamii ya kimataifa kuhusu hali halisi ya Kongo. Katika hotuba hiyo, Rais Tshisekedi alitoa wito wa mshikamano wa kidunia kwa ajili ya Kongo. Akasisitiza kuwa taifa lake haliombi huruma bali linataka haki, heshima ya maisha ya kila raia na kukomesha kabisa mzunguko wa ukatili usioisha.
Kila mwanadamu anastahili kuheshimiwa. Historia ya mateso ya Wakongo haiwezi kufutwa. Ni jukumu la dunia kulikubali hili kama sehemu ya historia ya ubinadamu na uhakikishaji haijirudii tena, si Kongo wala sehemu yoyote ya dunia. Bado tupo hapa hapa DRC, hususani katika pande za Bukavu na Uvira. Watazamaji wapenzi wa Bukavu na Uvira na maeneo yote yanayozunguka Kivu, tunawaletea taarifa ya dharura yenye umuhimu mkubwa sana. Hali ya usalama ni hatari na kila mmoja anatakiwa kuwa makini zaidi kuliko hapo awali. Tayari baadhi ya wananchi wanachama wa kundi la M23 ambao walijijisha kama walimu katika eneo la Mkuu wamekamatwa na wazalendo, hatua ambayo ni muhimu sana katika kuhakikisha usalama wa raia na kuzuia mipango ya vurugu na uharibifu wa mali za umma. Taarifa kutoka vyanzo vya uhakika inathibitisha kwamba wanamgambo hao walikuwa wakijiandaa kwa shughuli za vurugu ambazo zingelenga kuingiza hofu na machafuko katika Bukavu na Uvira. Hatua ya wazalendo ya kuwakamata ilitekelezwa kwa uangalifu mkubwa, ikizingatia kuepuka madhara kwa raia wasio na hatia.
Beba mwalimu yoyote kama uko gangi, mwambie M23 ikuyi nitoshe hapa, ikuyi nitoshe hapa, mwe bote mujiorganize, mujiambie itoshe hapa, njo mufungule.
Juu mufungule masomo.
Kama sio vile tunapigana hadi mwisho. Kila masomo nitaua watu, nibakute tu ku masomo na visema siku aviambiliwa wala siku anegosia wala sitaki nione telefone ya mtu minjo fulani. E bwana, unaona mwe vetu watoto nabo hawasomi, venyu nabo basisome, mwenjo mulizalaka bazungu, achana lugenge.
Kwa upande mwingine, Jenerali William Amuri Yakutumba na Jenerali Makanaki Kasimbira John tayari wako Bukavu wakipanga mikakati ya kijeshi na kuhakikisha mipaka ya Kivu inakuwa salama. Wote wanafanyiwa mahojiano ya kina ili kupanga mikakati madhubuti ya kudhibiti harakati za M23 na kuhakikisha kuwa wananchi hawapati madhara yoyote. Ni muhimu kuelewa kwamba Jenerali Makanaki Kasimbira John amepewa jukumu rasmi la kumkamata Olivier Gasita ambaye anatuhumiwa kushiriki katika maandalizi ya vurugu na mashambulizi katika eneo la Uvira. Jukumu hili ni la dharura na linaashiria msimamo thabiti wa jeshi la wazalendo kuhakikisha kwamba viongozi wa kigaidi au wanamgambo wanaoshirikiana na M23 hawapati nafasi ya kutekeleza mipango yao. Aidha, wananchi wanashauriwa kuzingatia tahadhari zifuatazo: kuepuka kuingia katika migongano. Raia wanapaswa kuepuka maeneo yote yanayojulikana kwa mashambulizi au migongano. Kushirikiana na mamlaka. Taarifa za haraka kuhusu harakati za wanamgambo zinapaswa kuripotiwa kwa mamlaka husika mara moja. Kuwa makini na mawasiliano. Raia wanapaswa kuzingatia taarifa rasmi pekee na kuepuka kusambaza uvumi unaoweza kuongeza hofu. Kujitunza. Kila mtu anashauriwa kubaki nyumbani au katika sehemu salama hadi hali itakapokuwa thabiti. Taarifa kamili za wanamgambo waliokamatwa zinaonyesha kwamba walijijisha kama walimu na walikuwa na mipango ya kuvuruga usalama wa raia. Wazalendo wamethibitisha kuwa hatua za usalama na ulinzi zimeimarishwa ikiwemo kuimarisha ulinzi katika shule, hospitali, barabara kuu na maeneo muhimu ya kibiashara ili kulinda maisha ya raia na mali zao. Kwa kuwa hatua hizi ni za dharura, wananchi wanahimizwa kushirikiana kikamilifu na wazalendo na mamlaka husika, kutoa taarifa mara moja.
Pale wanaposhuhudia harakati zisizo za kawaida na kuhakikisha usalama wa familia zao. Usalama wa jamii ni jukumu la kila mmoja, na mshikamano wa wananchi pamoja na jeshi ni muhimu sana ili kudhibiti machafuko. Hii ni taarifa ya dharura kwa wananchi wote wa Bukavu na Uvira na maeneo yote yanayozunguka Kivu. Tunawaomba kufuata maelekezo ya mamlaka, kubaki makini, kushirikiana na wazalendo na kuhakikisha kila mmoja yuko salama. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua.
BMP TV Professional Update.